Ibara katika page mbalimbali za udaku nikiwa na story kuhusiana na Rayvanny pamoja na Paula mtoto wa Kajala. Watu wanasema kwamba ila jamani, Mwenyezi Mungu awape wamama wote roho ya uvumilivu na ujasiri. Hebu imagine Kajala nao anatoa huduma ya chakula kwa Rayvanny after all that police case, zile issue zote ambazo ziliendelea. Du, I say hii age kina Paula ni ngumu sana kuwalea watoto waliozaliwa katika miaka 2000. Ni watoto wa digital generation, watoto extreme utandawazi. Yani hawa hawaambiliki, no matter what they will still do what they want. Ila huku Ulaya mtoto wa miaka 16 na boyfriend na girlfriend, that is the big issue. Hivyo ni baadhi tu ya page mbalimbali za udaku akiwemo Mange Kimambi, ambapo mia got the full story kuhusiana na issue ambayo inaendelea, na Mange Kimambi ameweza kuzungumza jambo kuhusiana na issue nzito hii ambayo sasa hivi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikiwa is the big big issue. Na katika delivery nimeona nikupe deliver ya historia ambayo sasa hivi inasambaa sana sana katika Insta page yake. Akaweza kutuwekea ujumbe akasema ya kwamba mimi nanukuu kutoka kwa Kajala, akasema hivyo unakaa kuniongelea mimi na mtoto wangu alafu wewe mwenyewe unafanywa. Akazungumzia namna ambavyo huyo mtu ambaye anamzungumzia ana tabia ya kufanya vitu ambavyo kiukweli havistahili katika mahusiano. Akamwambia una akili kweli, unajua jinsi gani na kuheshimu, please naomba cha kudeal na mimi. By the way, akaweka kimoji kile cha kung'onga, kile cha kufyonza. Sasa kuna baadhi ya neno ambalo mimi nimelivuka kulizungumza, lakini kama utakuwa umepata fursa ya kuingia kwenye Instagram utakuwa umejionea basi hiyo posti ya Kajala ambayo inasambaa sasa hivi kwa kasi sana. Mange Kimambi ameiposti, page mbalimbali za udaku zimeweza kuiposti hiyo caption, na kiukweli Mange Kimambi akaona asivumilie hii kesi, mbona kama imekuwa nzito eh? Akaamua sasa aje kama moja kati ya mwanga wa lile tatizo la nyuma, lakini pia na hiki ambacho sasa hivi kinaendelea. Mange Kimambi akasema kwa vile nimeombwa sana, haya ngoja nitie neno. Akaweka vimoji vya kucheka, akasema kwamba WTZ wamemwomba aweze kuzungumzia ili swala la Kajala pamoja na mtoto wake, lakini pia na hiyo posti ambayo ameweza kuidondosha. Akasema Kajala, wewe ndo mama mbovu Tanzania nzima, yani wewe hujui maana ya kuwa na mama. Na kwa sababu hii huyo mtoto mwenye miaka 10 kuanzia sasa hivi, yani kwa miaka ijayo 10 atakuwa ulipo wewe sasa hivi, maana unampitisha mule mule ulipopita wewe. Yani kila mistake uliyofanya wewe kwenye maisha yako ndo unampitishia na mwanao. I'm not saying mimi ni mama bora, mi nina issue pia na binti yangu aliyekuwa UK, though we are both trying very hard to make things better. Ila we Kajala humlindi huyo mtoto na evil of this world, ila unamshika mkono na unamlead towards evil. Ndio sometimes kuna watoto wanazibuka na wazazi wanawashindwa, ila we it's different I say. Nimeishi na wazungu miaka mingi, ila hata wamama wa kizungu sionagi wakifanya upuuzi na watoto wao, yani teenagers. Kajala 2 weeks ago umeonekana asubuhi unampika Paula hotelini alipokuwa kalala na huyo bwana yake. Kweli mtoto anamaliza kuchezea maumbile ya mwanaume by the way, akaandika, ambako kwangu mimi siruhusiwi kabisa kuweza kuzungumza kitu kama hicho, mtazamaji wa channel yetu ya YouTube. Lakini akaendelea kwa kusema la halafu mama unaenda kumchukua asubuhi. I say sometimes kuzaliwa na uzuri it is a curse. Paula kinachomponza hapa ni kuzaliwa mzuri, ila kwani mastaa wangapi TZ walikuwa wazuri age ya Paula, ila hadi leo wamedoda. Kajala mwenyewe enzi zake alikuwa mzuri mara 10 ya Paula. Uzuri umemsaidia nini? Sasa wai anataka na mtoto ategemee uzuri? Akashika kichwa akasema Paula si wa kulaumiwa. Mimi pia nishapita hiyo age ya kupenda mwanaume kupita kiasi, ila kilichofanya baadaye nikarudi shule na kumaliza chuo ni sababu nilikuwa na mzazi ambaye hakunisapoti hata chembe kwenye huo upumbavu. Serious, I feel so bad for Paula. Hana mtu wa kumprotect na kumlead hapa duniani. Hata kama huyo Rayvanny akimuoa, so what, she's too young for marriage. Huyo Rayvanny atamchoka tu na baadaye atambwaga, then what? Alafu Kajala unaona, akaendelea akasema, Kajala, kama una ubinadamu unatakiwa uombe msamaha publicly kwa Hamisa, ulimchafua mno. Leo mtoto wako anafanya kitu fulani mbele yako mwenyewe, unaona? Alafu kaja kujiliza kwangu na story ndefu mpaka nikakuamini, nikaacha kumsupport ya Misa, nikakaa mbali. Kumbe Misa hakuwa na kosa. Mpaka leo mi na Misa hatuongei sababu Ile issue. Alafu leo mtoto mwenyewe anafanya upuuzi publicly kabisa. Kajala unalaana wewe. Anyway, miss, I'm sorry nilikukosea. I don't care about speaking again. This is just for my own peace of mind. Ndo Mange akaweza kuongea pointi zake hizo baada ya kuamua kuweka wazi vitu vingi ambavyo vina go on right now kwenye mitandao ya kijamii, akiwemo Paula, ikimuhusu pia Fahyma ambaye sasa hivi watu wanasema jamani, Fahyma ana deserve kuambiwa kitu kimoja, hata neno moja la kuweza kumtia nguvu mwanamke huyu ambaye kwa sasa hivi ndiye mwanga mzito wa hayo yote, lakini pia na huyo mtoto kwa baadaye ambaye atakuja kupata historia babake itakuwa is so worse na so bad. Lakini Kajala pia, watu wengi kwa nini wanasema kwamba Kajala anahitaji kumwomba hadharani Hamisa Mobetto? Mimi nataka nikunukulie ile caption ya nyuma ambayo ilipita, ambayo ilikuwa ina mengi sana, ambako Kajala alifunguka akisema mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu katika mazingira magumu kutokana na tofauti 1 2 3 na baba mtoto wangu, lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachotaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea, unaona. Lakini akasema alikuwa akipambana na changamoto tofauti tofauti ambazo zilimkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi ya kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu, basi yote yaliyotokea kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii, huo naoachiaga Mungu tu. Nilikuwa tarehe 9 sasa mchana, Hamisa Mobetto aliniomba kutoka lunch na mwanangu, sikuona haja kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe ndio hiyo siku alitake advantage kwenda kumkutanisha na Rayvanny kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo kwa kumnywesha pombe, akamrekodi video chafu. Sawa, mimi ni mnyonge, siwezi fanya ama kuwafanya chochote, basi hata muogopeni Mungu. Kama Mungu hamuoni, muogope hata hiyo serikali. Na kuvujisha video bila uoga wakati mtoto mdogo anasubiria mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo lilikuwa ni kudate mtoto mdogo ili kutimiza matendo hayo machafu, kustaajabisha itoshi, mnampatia mtoto pombe na kumrekodi video chafu. Lengo lilikuwa nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania? Nimeumizwa mno na Hamisa, mzazi mwenzangu, hata kama iwe Paula ndo alimwambia anaenda kukutana na Rayvanny. Kama yeye mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoenda kutokea ni kitu gani, au kama ni mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Nimeshikwa na bumbuazi, sina nguvu. Naomba mamlaka husika inisaidie kwenye hili, maana hili pigo ni la wazazi wote duniani. Unaona, akazungumza kama husisha Hamisa, ambako ndicho kitu ambacho ameenda direct amekizungumzia Mange Kimambi. Lakini ni kweli kabisa kwamba Fahyma alivyoamua kubadili dini kumfuata Rayvanny, familia yake ilimtenga, lakini na hakujali haya yote, alimpenda Mnyakyusa huyo kwa dhati Rayvanny mwenyewe, lakini bado tu amemwacha. Yani ukiachilia mbali Fahyma kuacha.